MKUTI TV, sauti yenye nguvu.
Mtazamaji wa Mkuti TV popote pale ulipo Tanzania, kama unavyoona hivi sasa nimekwisha wasili hapa ofisi ya mkuu wa wilaya jijini Dodoma kwa ajili ya kwenda kushuhudia katika upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Baadhi ya viongozi kutoka hapa hapa jijini Dodoma walikuwa wamekata rufani zao kwa ajili ya kuendea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini sintofahamu ilitokea kwa upande wao, baadhi ya majina walikuwa wameenguliwa na sasa wako hapa kwa ajili ya kufuata barua zao za rufani. Jina langu ni Azap Seif International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike. Usisahau na kucomment ili kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Na hapa mwenyekiti wa kutoka hapa hapa jijini Dodoma anazungumza zaidi.
Naitwa Steven Japhet Karashan, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Dodoma mjini. Nimeongozana na wajumbe wangu na viongozi wa chama kwa ajili ya kuja kushuhudia rufaa zilizokatwa na wagombea wangu. Baada ya kufika kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kamati ya rufaa, wajumbe wangu wamepokea rufaa zao, lakini ni rufaa za maelekezo. Kati ya rufaa 49 tulizowasilisha, hakuna rufaa hata moja ambayo imeweza kutolewa maamuzi ya kwamba huyu mtu ni mgombea. Barua zote zilizoandikwa ni watu wetu wana makosa. Nimeshangaa sana, kabla sijaenda mbali, mfano nina huyu hapa. Huyu anaitwa Amosi Sylvester Liaki. Huyu kwenye uchaguzi kwenye awamu iliyopita alikuwa ni mjumbe wa serikali ya mtaa katika mtaa anaogombea wenyekiti, lakini kwa kuwa ameikataa CCM akajiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, amekosa sifa ya kuwa mgombea, akisema kwamba sio mkazi. Na nimemshangaa sana mwenyekiti wa kamati, hajaita mjumbe hata mmoja kujithibitisha kwamba haya yanayoongelewa ni ya kweli au sio ya kweli. Yeye amefanyia kazi mezani maelekezo ya viongozi wa vyama vya siasa kupitia CCM kwamba watu wa Chadema wanaenda kushinda, tutapata shida Dodoma, kwa sababu sisi tulijipanga kufanya uchaguzi na kushinda. Tulikuwa na wagombea makini ambao tuliwaweka kwa ajili ya kushinda na kuonyesha namna ya kuiongoza jiji la Dodoma. Lakini mimi niwaambie Watanzania, CCM imeonekana kuchoka, imeonekana kutokupendwa. Kama wangekuwa wanapendwa wangeacha tuingie kwenye uchaguzi ili wapate kujua kwamba tunapendwa au hatupendwi. Hii ni udhaifu mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Mimi naiambia serikali, sisi hatuwezi kwenda kufunga novena, ila tunapeleka kwenye mahakama ya wananchi, na viongozi watakaochaguliwa hawa ambao wanawekwa kwa nguvu, tutahakikisha tunaambia wananchi wanawanyima ushirikiano, kwa sababu sio viongozi waliowachagua, bali ni viongozi walioingia kwa mgongo wa nyuma. Hatuwezi kuwa na serikali ambayo inahitaji chaguzi ziwe za chama kimoja. Hatuwezi kuwa na serikali ambayo inakuwa inapora uchaguzi kwa njia nyingi sana. Tulimsikia waziri akisema angalau, basi wangeonyesha angalau katika rufaa zote unamuondoa mtu ambaye alikuwa ni mjumbe wa serikali ya mtaa, kisa ametoka sisi amekwenda kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Leo unamwambia sio mkazi, unamhamisha kwenye mtaa wake, unampeleka kwenye mtaa mwingine. Hii imeonyesha ni udhaifu mkubwa, ndugu waandishi wa habari na Watanzania. Tunaelekea kwenye uchaguzi sasa, tarudi nyuma, tunaenda kwenye uchaguzi na wale waliobaki. Tunajua kama figisu zimeanzia hapa. Tuna figisu kubwa sana kwenye uchaguzi, tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye uchaguzi, na waendelee na figisu hizi. Viongozi wa dini wamesema, wamekemea, hawamwogopi hata Mwenyezi Mungu. Mmesikia CCT wamesema, mmesikia TEC wamesema, lakini bado serikali haiogopi hata Mwenyezi Mungu. Mimi nawaelekeza viongozi wangu, msikate tamaa. Nyinyi ndio wateule wa wananchi. Hawa wengine wanaokwenda kugombea kwa kutumia nguvu ya Chama cha Mapinduzi, wizi, sisi tunaenda kukaa nao, tunaenda kula nao sambamba, tutafanya mikutano ya hadhara. Mimi viongozi hawa ni wenye viti wa mitaa, mimi kwangu nitawatambua ni viongozi wa wenye viti wa mitaa, ni wajumbe wa serikali ya mtaa. Nitaenda kwenye mitaa yao, nitafanya mikutano, lakini na wasi wa Tanzania, hawa viongozi wanaoingia kwa nguvu wawanyime ushirikiano.
Nguvu ya umma ndio iwahukumu. Tunajua tutakwenda mahakamani, kuna baadhi ya rufaa tutazipeleka mahakamani, lakini na mahakama zetu mnazielewa zilivyo. Niliongea na nyinyi waandishi wa habari nikawaambia mwenyekiti wa kamati ya rufaa ni mteule wa rais. Kwa hiyo kuepuka lawama zote anatumikia aliyemteua, na ndio maana tunahitaji katiba mpya ili hawa wateule wa rais wawe waajiriwa wananchi. Hawezi kufanya ujinga kama huo, kwa sababu wangefanya mambo kama haya aliyoyafanya na ni mwajiriwa wa wananchi, wananchi wangechukua hatua ya kumuondoa na yeye, ila kwa kuwa ni mteule anamnyenyekea yule aliyemteua. Ndio maana tunaletewa vitu kama hivi vya kuhamisha watu kwenye makazi yao kuwapeleka kwenye makazi yasiyo ya kwao. Sisi hatutarudi nyuma. Mimi nimejipanga na Dodoma hii. Mbinu walioifanya sasa hivi wanazidi, sio kwamba wanatunyong'onyeza, sema wanatuimarisha zaidi. Hata wale walioishi nyikani waliimarishwa sana. Ndio maana hata Yesu alivyoambiwa geuza jiwe liwe mkate, alisema tusimjaribu Mungu wetu. Sisi hapa tumeimarika, na ninawahakikishia nitaendelea kufanya kazi na viongozi wangu, hatutarudi nyuma, tutafanya kazi, tutaelekea kwenye uchaguzi mkuu, na uchaguzi unaokuja huu utakuwa ni mtiti. Na ninahakikisha viongozi wangu kama nilivyowaambia, nendeni kwenye mitaa yenu mkawaambie wananchi sisi ndio wenye viti wenu, katatue matatizo ya wananchi. Tutafanya kazi na umma, hatutafanya kazi na Chama cha Mapinduzi.
Mimi kwa majina naitwa Amos Sylvester Yaki. Nilikuwa mjumbe wa serikali ya mtaa wa Medeli toka mwaka 2019 hadi 2024, ambao uongozi wetu ulivunjwa tarehe 19 mwezi wa 10 2024. Nikaingia kwenye kinyang'anyiro kwa sababu baada ya kuhama CCM nilivyoona kwamba hatutendei haki, nikaingia Chadema. Nimekuja naambiwa kwamba mimi nimekosa sifa ya kuwa mgombea wa wenyekiti katika mtaa wa Medeli. Ninahamishwa mtaa, naambiwa mimi mtaa wa Medeli na ni mtaa wa Bwawani. Mimi mtaa wa Bwawani na lini nikawa mimi mkazi wa mtaa wa Bwawani? Nikaambiwa nipe vielelezo vya kusema mimi ni mtaa wa Bwawani, wanipe hata kitambulisho cha mpiga kura ambacho nishawahi kujiandikisha Bwawani kwamba mimi ni mkazi wa Bwawani, wanionyeshe kitambulisho. Hawana. Mimi vitambulisho vyangu vielelezo vyote nilivitoa, wamevileta hadi kwenye ofisi hii ambayo waajiriwa wa Samia. Mimi nilitoa kitambulisho cha kwanza cha mpiga kura, kitambulisho cha taifa, hadi bili za maji, hadi hati za nyumba yangu na namba ya makazi, namba 16, namba ya makazi ya mtaa wa Medeli. Leo naambiwa mimi sio mkazi wa Medeli. Kwa hiyo hii nyumba maana yake nimenyanyua nilivyohama CCM kwenda Chadema, basi nimenyanyua na nyumba nikapeleka Chadema, nikapeleka mtaa mwingine. Kwa sababu ya uongozi nilipotoka kwenye upande wa CCM, basi na nyumba yangu nimenyanyua nimepeleka Chadema, haiko kwenye upande wa CCM. Kwa kweli nimeona kama sitendewe haki. Hii serikali imekuwa ni serikali ya unyang'anyi, ni serikali isiyotenda haki, na sisi tutakaa tuomba Mungu, hakika Mungu atatenda. Hatutaridhika na maamuzi haya, kwa sababu hawa ni wateule wa rais, basi wanafanya wanavyotaka, hawataki kufuata matakwa ya wananchi. Huyu nayegombana naye mimi ambaye yani nasimama naye, kwanza na makosa mengi, amechukua eneo la shule ya msingi ya serikali, amejinufaisha, kauza eneo la serikali na barua nazo, na ndio mgogoro ambao mpaka sasa wanafukia, wanakata jina langu mimi kwamba mimi labda nitatoa siri kwamba hawa wengine watashughulikiwa, watafungwa. Eneo la shule shule ya msingi ya serikali, jamaa akatoa kakao na wajanja wachache, kala na diwani wake wameshirikiana, ndio wao wamerudishwa na diwani ili aende kubaki kwenye mtaa ili wafiche maovu yao waliyofanya, kwa sababu unajua Chadema akija watatoa siri zetu. Mimi naomba serikali ione hili, akitaka nyaraka ninazo kutoka mwanzo mpaka mwisho, nyaraka za serikali ninazo kwamba eneo lile ni shule ya msingi ya serikali na wamepewa wageni, wamejenga pale nyumba za kudumu. Na kwa nini wajenge nyumba eneo la shule ya msingi? Sisi watoto wetu wanahangaika, hawana sehemu za kusoma. Unakuta darasa moja wanafunzi wanasoma 450 wakati eneo tunalo. Kwa nini tusijenge kwenye eneo letu? Lakini leo hii kwa sababu mbinu za CCM za kuiba kura na kutukata majina wapinzani, wameona kwamba wenyewe ndio wako sahihi. Kwa hiyo inaonekana sisi watu wa Chadema ndio hawatujui kusoma na kuandika. Wa CCM ndio wanajua kufahamu na wanafahamu kusoma na kuandika. Si kweli. Tena mambumbubu wapo wengi wako CCM ambao hawajui kusoma, hata wanasheria wengine wako barabarani wanao CCM kule. Wasomi wote wako Chadema, lakini leo inaonekana Chadema ndio watu mambumbubu ambao yaani kwamba kila kitu makosa yako Chadema. CCM ndio wasafi. Na lini CCM wakawa safi? Tunajua CCM ni wachafu, yani hakuna kitu ambacho wanachofanya kisafi hata kimoja. Alafu tunaenda kwenye maofisi wanakuambia hivi, nyinyi mkaende mkafungulie karatasi zenu nje. Serikali hawajui serikali ni sisi, wananchi ndio serikali. Hizi kodi zetu bwana, sisi hapa tuna uhuru wa kwenda tunaongea chochote tunachotaka kwa sababu ni kodi zetu. Hili jengo halijajengwa kwa hela zao, sio hela za CCM, hela za sisi ndio wapiga kura na ndio sisi ndio wananchi. Hii serikali ni sisi wananchi. Serikali basi waongoze miti, kama sio wananchi sio serikali. Kwa hiyo wanatutia hasira. Wanatuambia eti mkafungulie karatasi zenu nje, tufungulie nje hili jengo la nani? Wakati mimi kodi yangu kama Amos yako iko hapo, wamejenga jengo hili.
Na ndio nitakuwa mimi ninge nisikilizwe. Leo naniambia mimi nikafungulie nje. Hapo hapa afungulie nani? Huu ni unyanyasaji na ndio wizi waliofanya. Haya ni maelekezo kutukata majina yetu. Mimi siwezi kukata tamaa kwa sababu nilikuwa mjumbe halali kupitia CCM, kwa sababu nimehama CCM nimeingia Chadema, nimekuwa wamesema nimekosa sifa. Mimi siishii hapa tu. Nitaenda kuambia wananchi wasishiriki kupiga kura kwenye mtaa ule, kwa sababu nakubalika mimi kuliko yule mgombea wao. Mimi ni mgombea ambaye nakubalika kuliko mgombea CCM. Kwa hiyo mimi nitawaambia wananchi wangu msishiriki. Huyo mbwa ajipitisha mwenyewe, akaongoza miti, asiongoze watu. Nitadili naye. Nitaenda kudili na wananchi, nitaongea mmoja mmoja mpaka mwisho, na namba zao ninazo na forward. Hawatashiriki uchaguzi.
Majina naitwa Honest Msaki, ni mjumbe wa kamati tendaji kanda ya kati, lakini ni mjumbe wa mkutano mkuu Chadema Taifa. Kiukweli siku ya leo nimeweza kufika katika ofisi ya mkuu wa wilaya nikiongozana na mwenyekiti wangu wa jimbo pamoja na wagombea waliokuwa wamewekewa mapingamizi na ambayo walikata rufaa. Ni masikitiko yangu makubwa sana nilichokiona siku ya leo. Sijawahi kuona ofisi ya hovyo kama ambavyo nimeshuhudia leo ofisi ya mkuu wa wilaya ikionyesha dhahiri kwenda kusimamia maelekezo ya waziri wake wa TAMISEMI, ikisimamia maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kuwaondoa wagombea wa Chadema jimbo la Dodoma mjini kwenye mitaa yao, shida yao kubwa ikionyesha wanataka kupitisha wagombea wa CCM bila kupingwa. Tumeyashuhudia leo, nasikitika sana. Nilimsikiliza katibu wao mkuu Mheshimiwa Nchimbi akisema na kuielekeza ofisi ya mkurugenzi na ofisi ya TAMISEMI kwamba angalieni mapungufu yasiyokuwa na lazima yaacheni. Lakini kauli ile ilikuwa ni maigizo kwenye sanaa. Sikutarajia na sikutegemea kama mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio mtendaji wa pia ni kiongozi wa chama kilichoko madarakani anaweza katoa kauli bado walioko chini yake wakaipinga. Maana yake inaonyesha kabisa CCM haina uongozi ulio thabiti, na kama uongozi upo hauheshimiani, kwa sababu kauli ya katibu mkuu ni kauli ya kiongozi wa taifa kiutendaji. Masikitiko yangu sasa, nimeona hapa kuna mgombea ambaye alikuwa mjumbe wa serikali ya mtaa kwenye Chama cha Mapinduzi ambaye uongozi wao ulifika ukomo tarehe 19 mwezi uliopita. Ajabu ya kweli, ameondoka kule, amejiunga na Chadema. Tumempa nafasi ya kugombea nafasi ya wenyekiti. Leo wanakwenda kumhamisha hata mtaa aliyokuwa anauishi, wanampeleka kwenye mtaa mwingine. Ni masikitiko makubwa sana. Wanakataa mpaka dokumenti alizoleta kwao kama uthibitisho, wameshindwa kuzithibitisha. Hakika hii kitu inatia mashaka, na tunaonyesha dhahiri kabisa Tume Huru ya Uchaguzi haikwepeki. Rais goma usigome, tume huru haikwepeki. Kwa maigizo haya hatutarajii kwenda kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki. Kwa maigizo haya tutegemee miujiza mingine mingi, yawezekana hata huko mbeleni tukajikuta siku ya kutangaza kura zimemalizika kupigwa, wagombea wetu wakafukuzwa au mawakala wao wakafukuzwa, wakaona kabisa sasa ni bora wajitangazie wanavyotaka wao, kwa sababu dola wanayo, kila kitu wanacho wao. Hii tunawaambia ukweli, kama hawatabadilika basi hukumu yetu sisi tunaipeleka kwa wananchi.
Wananchi ndio watakaofanya maamuzi na sio sisi tutakaofanya maamuzi. Hatutegemei huruma kutoka kwao, tunategemea wananchi wakaonyeshe hasira zao.
Mtazamaji wa Mkuti TV, kama ulivyoweza kuwasikia na kuwatazama kile ambacho wamekizungumza hapa, lakini imeonyesha kwamba kwa upande wao hawajaridhika na matokeo ambayo yameweza kutokea hapa katika ofisi hii ya mkuu wa wilaya jijini Dodoma. Jina langu ni Azat Seif International Sound, sauti ya kimataifa. Nyuma ya kamera siku ya leo alikuwa Wilson John ambaye kahakikisha picha zimetoka vizuri kabisa. Jambo la kufanya siku zote na kuambia kwamba ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.